Kumekucha, kumekucha.
Namna hii watu naingia humu humu kuhubiria sababu neno lazima lisome. Habari ndugu yangu.
Ah, salama.
Salama eh? Safi baba, naomba nije nikuhubirie japo uko kwenye starehe zako. Samahani sana baba. Anga. Habari ndugu yangu.
Salama.
Upo naomba nije nikuhubirie bana.
Karibu.
Kumbe uko huko. Ndugu yangu, usifiche ndugu yangu, usifiche ndugu yangu, sawa. Nisikilize ndugu yangu, samahani nimekuja hapa na kuharibia stadi zako, lakini naomba nikupe maandiko. Sababu sisi watumishi tunapita mahali popote pale ili mradi kuhakikisha kwamba mambo yanaenda mubashara na watu wanapata neno. Kwa maana ukiingia ndani zaidi kwenye maandiko anasema, tazama, naye Yohana alipozama kwenye waini alimezwa na samaki.
Yesu!
Mtumishi, wewe unaonekana kabisa wewe unatamani au umemisi hii wine. Kwa sababu hiyo Yona hakuingia kwenye wine. Yona aliingia kwenye bahari na pia akamezwa na samaki mkubwa akaenda kutapikwa nchi kavu. Sasa haya, hiyo mambo ya wine imefikaje? Naona wewe tamaa zimekuanza baada ya kuona hii wine. Haya, hebu shika unywe.
Hii mimi mara nyingi lakini huwezi ukanipa hivyo kisirisiri. Mara nyingi wanaipigaga inaipenda. Hii si nani?
Kumbe unaijua na hii?
Naijua hiyo, lakini sisi watumishi hatuwezi tukanywa hewani hewani hivyo. Safi bwana, safi. Sasa mimi naomba kama wewe ubarikiwe.
Mtumishi.
Nikubariki yangu, endelea kupata vitu vyako taratibu. Na unajua sisi tuko kwa ajili yenu nyinyi, kwa ajili ya kuwabariki tu. Kuombea baraka.
Mtumishi, mbona unamaliza sasa?
Simalize. Kwa hiyo anga mimi hapa nikutakia anga naomba nikubariki kwa sababu haya mambo. Safi anga. Nashukuru anga kwa sababu baraka hizi siwezi nikaondoka nazo mimi peke yangu. Ubarikiwe kwa sababu hizi baraka sisi tunawamiminia nyinyi. Basi mimi nikuache.
Mtumishi, mbona unamaliza?
Naomba nikuache kwa sababu baraka zikawe na wewe anga.
Mtumishi, au ubarikiwe.
Naam. Amina, amina.